Shalom shujaa wa Bwana. Hakika hii ni siku nyingine njema, nzuri, yenye baraka tele. Mungu ninayemwamini na kumtumikia ni Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri. Anakupenda, anataka kuona wewe ukiwa unastawi, anataka kuona wewe ukikua, ukiongezeka. Ndio maana kila siku anakufundisha neno lake ili upate kujua nini zilizo haki zako. Na baada ya kujua nini zilizo haki zako, anakutegemea sasa usimame katika maombi, katika kudai hizo haki. Na kwa sababu ya hayo maombi ni kama vile unampa ruhusa yeye kuhusika maishani mwako. Unajua neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Sasa mara ya kwanza niliposomaga ile andiko kidogo lilileta utata, kwa sababu neno linasema kwa utukufu wetu. Sisi tunafahamu siku zote utukufu wa Mungu, lakini andiko linasema kwa utukufu wetu. Ni kama nikajiuliza kama sasa labda limekosewa au kuna kitu hakipo sawa. Lakini kumbe ukisoma unaona kama hivi, kumbe tangia zamani Baba yetu wa mbinguni alikuwa ameandaa namna fulani ya kufanya yeye ajulikane kupitia sisi. Sasa tunapoongelea utukufu, tunaongelea ni namna ya ufahari fulani ambao unapatikana kutokana na mtu mwenye heshima. Ufahari unaopatikana kutokana na mtu mwenye heshima. Yaani kwa mfano, ukikaa pamoja na mtu ambaye ana cheo, kwa kawaida watu wote wana tabia kama kukuheshimu wewe pia, kwa sababu umeambatana na mtu mwenye cheo. Ule utukufu wa yule mtu. Sasa wewe pia unaonekana kama una utukufu wako, lakini kiukweli ni utukufu wa yule mwenye cheo. Neno linasema kama hivi, Baba yetu wa mbinguni alipanga mpango ya kwamba ili sisi tuweze kufurahia yale mengi ambayo ameandaa kwa ajili yetu, kwa kumruhusu mwanawe Yesu Kristo aje duniani, aishi kisha afe, na kupitia kufa kule akafungua milango ya kwamba sisi wote tutakaomwamini sasa Yesu tufanyike kuwa watoto wa Mungu. Na kwa sababu tumefanyika kuwa watoto wa Mungu, sasa ule utukufu ambao Mungu alikuwa nao peke yake anatupatia na sisi nasi tuangaze. Na kwa sababu ulimwengu hauwezi kumuona yeye kwa sababu yeye ni roho, lakini unaweza kutuona sisi. Mungu amefungua mlango ili watu watakapoona utukufu wa Mungu maishani mwetu wamwamini Mungu tunayemwamini. Mpango wa Mungu uko namna hii, ya kwamba yeye anataka wewe uwe na afya ili watu wanaokuangalia wewe wamtake Mungu anayetoa afya. Mungu anataka wewe uwe na baraka za kifedha ili watu wanaokuangalia wewe wamtake Mungu anayebariki. Na ndio maana akaazimu toka zamani kwamba Yesu aje kwa ajili ya utukufu wetu. Mungu anataka utukufu wake yeye uonekane, lakini ili utukufu wake yeye uonekane ametupatia sisi sehemu ya huo utukufu kidogo. Sasa kumbuka, utukufu tunaongelea sio utukufu wa sifa, sio utukufu wa ibada, hapana. Ni utukufu wa kudhihirisha tu uweza wa Mungu. Mwanadamu hastahili utukufu wa ibada. Mwanadamu hastahili utukufu wa sifa au heshima kama hizo. Hizo ni za Mungu peke yake na sisi hatugusi. Lakini sisi tuna uwezo wa kuonyesha namna gani Mungu wetu alivyo. Jinsi tunavyotembea katika uzima, tunawaonyesha watu ya kwamba tunamwamini Mungu anayeleta uzima. Kwa hiyo njooni na nyinyi muamini. Jinsi tunavyotembea katika baraka, tunawaonyesha watu ya kwamba tunamwamini Mungu anayeleta baraka. Hivyo njoo na wewe muamini. Kwa hiyo hiki ndicho haswa ninachokwambia ndugu mpendwa, ya kwamba kama ukiendelea kubaki katika neno na maombi, kuendelea kumtafuta Mungu, Mungu atakachozidi kufanya kupitia wewe ni kujitangaza yeye. Kwa hiyo yeye atakubariki wewe ili watu wamjue yeye. Yeye atakujaza na afya wewe ili watu wamuelekee yeye. Endelea kukaa katika utakatifu. Endelea kujijenga katika kuomba kwa Roho Mtakatifu, na endelea kusoma neno la Mungu na kulifanyia kazi. Maana hapo ndipo unapojiweka dhahiri, unapojiweka mahala pa upenuni, ili Mungu aweze kukutumia kudhihirisha utukufu wake. Barikiwa.